Haya, saa 10 za jioni ndo mchezo unapigwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Singida United watakuwa wenyeji kwenye mchezo huo na watawakaribisha mabingwa wa kihistoria, anawazungumzia Young Africans kwenye mchezo ambao unatajwa kuwa na ushindani wa hali ya juu. Na hii Young Africans wakiwa na kumbukumbu baada ya kutoka kupoteza mchezo uliopita, anazungumzia dhidi ya Azam, lakini pia wakiwa na kumbukumbu ya kupoteza mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Leo wanasema wanahakikisha kwamba Singida United hatoboi kwenye uwanja wa nyumbani, na Young Africans wamepanga ama wamepania kuweza kuibuka na ushindi kwenye mchezo huo, huku Singida United pia wakitamba kuweza kutonesha kidonda kwa mujibu wa Festo Sanga, seneta mwenyewe mkurugenzi wa Singida United, na amesema kwamba watahakikisha kwamba pale walipogusa wenzao wenyewe wanagusa pale pale, alafu mgonjwa arudi kwenda kutibiwa kwao na sio Singida. Sasa leo tunatarajia kuweza kuona mchezo wa tofauti baada ya mchezo uliopita kuwepo na malalamiko tofauti tofauti, ikiwemo kwa baadhi ya nyota ambao walikuwa wanatajwa kwamba hawakuwa kwenye kiwango ama hawakucheza vizuri kwenye mchezo uliopita. Sasa leo kuna mabadiliko makubwa sana kwenye upande wa kikosi cha Young Africans tukikitazama na kile ambacho kilipita ama kikosi cha mchezo uliopita. Na leo miongoni mwa wachezaji wa kigeni pia ambaye alisajiliwa kwenye kikosi hicho cha Young Africans, amzungumzia Bernard Morrison, ni miongoni mwa mchezaji ambaye ametajwa kwenye kikosi cha Yanga ambaye anaanza leo mapema kabisa. Haya, golini kuna mabadiliko leo, ameanza Metacha Mnata, alafu mabeki ni Juma Abdul Mnyamani, Jafari Mohamedi, Lamine Moro pamoja na Saidi Juma Makapu ambaye nafikiri anaanza mchezo wake pia wa kwanza kabisa leo dhidi ya Singida United. Amerejea baada ya kipindi kirefu kukosekana kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans. Viungo ni Papi Kabamba Shishimbi, kapteni nahodha Deus Kaseke, Haruna Niyonzima, lakini washambuliaji ni David Molinga, Falcao Mwili Jumba, Mapinduzi Balama Kipenseli pamoja na Bernard Morrison ambao hao ndio wanakamilisha idadi ya wachezaji 11 kwa upande wa Young Africans. Huku wachezaji wa akiba ni Faruku Shikalo leo ambaye ameanzia benchi, Adeyuni Saleh Ahmad, Abdulaziz Makame Bui, Mrisho Halfani Ngasa, Anko Patrick Siboma na PS Mashine, lakini pia Adam Stanley pamoja na Yipe Jemen wameanza kwenye benchi ama watakuwa wamekalia benchi kwa upande wa Young Africans. Na jaribu kutazama hapa kikosi cha Singida United, lakini naona bado hawajakiweka wazi kwa maana ya kwamba nafikiri muda wao bado, labda bado anajaribu kuweza kupangilia, lakini pia kuweza kuwaficha Young Africans ili wasije wakawasoma kimbinu. Kwa hiyo pengine ndio sababu ya wao kuchelewa kuweza kuweka kikosi. Lakini tukikitazama sasa kikosi cha Young Africans cha leo na kile kilichopita, kuna mabadiliko makubwa sana, ambako mchezo uliopita Faruku Shikalo alianza, lakini leo ameanzia benchi. Juma Abdul yuko na mchezo uliopita alianza, lakini pia Jafari Mohamed ameonekana kuaminiwa kwa mara nyingine. Lamine Moro ameanza pia kwenye mchezo uliopita alianza, lakini leo Ali Mtoni Sonso ambaye anatumikia kadi nyekundu adhabu hii amekosekana na nafasi yake imechukuliwa na Juma Makapu ambaye ameingia kwa mara ya kwanza kwenye kikosi cha Young Africans toka msimu huu ulivyoanza, na ni mchezaji ambaye amekosekana kwa muda mrefu, na baadhi ya maswali yalikuwa ni mengi sana kuhusiana na Juma Makapi. Sasa leo ameanza, ama leo Makapu tutamshuhudia kwenye mchezo wa Singida United. Papy Kabamba Shishimbi kama kawaida pale katikati, Deus Kaseke, Haruna Niyonzima, hawa hawajabadilika sana, kwa maana ni wale wale kwenye eneo la kiungo, lakini pia Mapinduzi Balama kwenye mchezo uliopita tulimshuhudia David Molinga, Patrick Siboma na PS Machine kwenye mchezo uliopita alianza na leo ameanzia benchi. Kwa hiyo kuna mabadiliko na pengine tutarajie kuweza kuona mchezo wa Tofauti kwa maana ya timu kuweza kushambulia zaidi na kwa namna ambavyo kikosi leo wamekipanga, maanake ni kwamba Young Africans watakuwa na washambuliaji wengi zaidi, kwa maana ya kwamba washambuliaji watatu, na hii inaonyesha kabisa kwamba mfumo wa mwalimu leo atabadilisha kutoka kwenye ule mfumo ambao alitumia mchezo uliopita dhidi ya Azam FC, na nia ama lengo ni kuweza kuhakikisha kwamba timu inaibuka na matokeo ya ushindi, na kama ambavyo mwenyewe alisema kwamba hawatokuwa na huruma mbele ya Singida United kwenye mchezo wa siku hii ya leo, na wamepania kuweza kuibuka na matokeo ya ushindi. Alinukuliwa mmoja wa viongozi kutoka kwenye benchi la ufundi la Young Africans na kusema kwamba wameenda Singida kwa lengo moja tu la kuweza kuibuka na matokeo ya ushindi na kurudisha furaha ya mashabiki wa Jangwani. Kwenye michezo miwili iliyopita wamekuwa na huzuni, kwa hiyo pengine leo tukashuhudia furaha ikarejea mitaa ya Twiga na Jangwani. Lakini pia ikumbukwe kama kawaida GSM ambao ni wadhamini wakubwa wa Young Africans wametoa kitita cha shilingi milioni 10 kama kawaida ambavyo wamekuwa wakifanya siku zote, na hii ikiwa ni sehemu ya kuweza kuwaongezea motisha wachezaji ama kuweza kuwapa moral katika mchezo kwa ujumla, ili pia kuweza kupata matokeo ya ushindi. Imekuwa ni kawaida anafanya hivyo mara zote. Kwa hiyo kama wakifanikiwa basi milioni 10 kitita hicho, na watagawana pia kwa upande wa wachezaji. Sasa tiketi za mchezo zilianza kuuzwa mapema kabisa, na Singida United ndio wana haki ya kuweza kuuza tiketi hizi kwa sababu ndio wenyeji wa mchezo, huku wakipanga kiingilio cha VIP kilikuwa ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000, halafu kwa upande wa watoto ni shilingi 2,500, na maeneo yalikuwa yameelekezwa kabisa kwamba sehemu ambazo unaweza kujipatia tiketi kuanzia mapema asubuhi zilivyoanza kuuzwa. Maanake ni kwamba mpaka sasa hivi kwa muda jinsi unavyozidi kwenda, maanake tayari idadi kubwa ya mashabiki tayari wameshaanza kuingia na tunaona majukwaa tayari yameshaanza kupendeza, huku wafuasi wa Singida United wakipewa ofa ya jezi ambazo zimeshushwa bei mpaka shilingi 10,000, na hii ni kuweza kufanya timu hiyo kuweza kupata support kutoka kwa mashabiki ambao wako Singida pale na kuweza kuhakikisha kwamba timu yao inapata matokeo ya ushindi kwenye mchezo wa siku hii ya leo. Na ukitazama Singida United imekuwa haina mwendelezo mzuri kwenye matokeo yake michezo ya hivi karibuni, kwa maana ya kwamba ina alama chache kwenye michezo ambayo tayari imeshakwisha kuicheza na ipo katika hatari kubwa pengine ya kuweza kushuka daraja kwa msimu huu 2019 2020. Kama wasipopambana huenda wakateremka daraja ama wakashuka daraja kwa upande wa Singida United. Kwa hiyo tunatarajia mchezo ambao utakuwa ni mgumu kwa pande zote mbili na pia mchezo ambao utakuwa na ushindani, huku Young Africans pia wakiwataka mashabiki wao kuweza kujitokeza kwa wingi. Unafahamu pia wana mashabiki wengi sana nje ya Dar es Salaam pia. Kwa hiyo wameombwa pia kuweza kujitokeza kwa ajili ya kuweza kuisapoti timu yao, na huku wakiamini kwamba umoja na mshikamano wao wananchi ni muhimu sana leo wakati watakaposhuka katika dimba la Liti ama Namfua, zamani ilikuwa ikijulikana hivyo hapo mkoani Singida kwenye mchezo ambao unapigwa majira ya saa 10 za jioni. Lakini pia kwa namna ambavyo tunakitazama kikosi cha Young Africans kinaonekana leo kinaweza kikawatoa kimasomaso wananchi na wakaibuka na matokeo ya ushindi. Labda nikukumbushe kwa haraka haraka kikosi, kama ndo tayari umeanza kunifuatilia kwa haraka haraka. Golini atakuwepo Metacha Mnata, lakini mabeki ni Juma Abdul Mnyamani, Lamine Moro, lakini pia yuko beki Juma Makapu ambaye amerejea kikosini, lakini pia atakuwa akisaidiana vizuri kabisa katika eneo hilo. Alafu viungo ni Papy Kabamba Shishimbi, yuko Haruna Niyonzima, lakini pia yuko Deusi Kaseke pamoja na Mapinduzi Balama. Alafu kwenye eneo la ushambuliaji David Molinga Falcao pamoja na Bernard Morrison ambao watakuwa wakihakikisha kwamba wanamaliza kazi kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa kikosi hiki, kwa ambavyo tunakitazama ama kwa namna ambavyo Young Africans wameamua kuanza, nafikiri mfumo ambao unaweza ukatumika hapa ni 4-3-3 kwa maana ya kwamba mabeki wanne alafu viungo watakuwa watatu, ambako Papy Kabamba Tshishimbi atakuwa akimaliza kiungo ya chini, halafu huku pembeni ni Deusi Kaseke atakuwa akicheza wing, alafu Mapinduzi Balama pia akiwa akitokea pembeni huku, alafu katikati pale nafikiri mbele kidogo ya safu ya kiungo, kwa maana kutoka katikati kwenye eneo la ukabaji mbele kidogo atasimama Haruna Niyonzima, halafu David Molinga pamoja na Bernard Morrison. Kwa hiyo tunatarajia mfumo unaweza ukatumika huo wa 4-3-3 kwa maana ya mabeki wanne, viungo watatu pamoja na washambuliaji wa tatu, na mfumo utakuwa unabadilika kwa namna ambavyo mwalimu ataamua kuweza kufanya mabadiliko, nani aingie, kwa kuangalia pia umuhimu lakini pia ugumu wa mchezo wenyewe ambavyo utakuwa kwa siku hii ya leo. Sasa tuzungumze hapa, mtazamo wako pia ni muhimu sana. Kipi ambacho una kitarajia kwenye mchezo huu wa siku hii ya leo, ama tutarajie kuona kitu gani cha tofauti na mchezo uliopita, huku Young Africans wakiwa na imani kubwa kwamba wataibuka na matokeo ya ushindi, lakini pia Singida United wakiwa wanaamini wanaibuka na pia matokeo ya ushindi. Kwa kila mtu anatamba kwa upande wake, ama kila mtu anasema kwamba atamfunga mwenzake. Na kwenye michezo minne ya mwisho ama michezo minne waliokutana kati ya Singida United pamoja na Young Africans, tukianza na mchezo ambao ulipigwa tarehe 4 mwezi wa 11 2017, Singida United pamoja na Young Africans ulimalizika kwa suluhu ya bila kufungana. Alafu mchezo mwingine ulipigwa tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2018, mchezo ulimalizika kwa sare ya bao 1-1, kwa maana Yanga 1 Singida United 1. Mchezo tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2019, Young Africans ilifanikiwa kuweza kuibuka na matokeo ya ushindi wa bao 2-0. Alafu mchezo wa tarehe 6 ya mwezi wa pili mwaka 2019, Singida United 0 Young Africans 0, kwa maana ya mchezo ulimalizika kwa suluhu. Kwa hiyo ukiangalia kwa takwimu hapa, maana yake ni kwamba kwenye michezo ya hivi karibuni minne ambayo Young Africans pamoja na Singida United wamekutana, Young Africans amepata ushindi mara moja, huku akitoa sare tatu, kwa maana kwamba ya bila kufungana, lakini pia sare ya 1-1. Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu, ama tarajie kuweza kuona mchezo mgumu kwa namna ambavyo pia takwimu zinaonekana. Mimi na wewe tutakutana hapa baada ya dakika 90 zitakapokuwa zimeweza kumalizika. Tutakuja pia kuweza kuzungumza na kuangalia tathmini ya mchezo utakavyokuwa, na kupitia baadhi ya vitu vichache ambavyo vitakuwa vimeweza kujitokeza kwenye mchezo huo. Kwa kwanza kuweza kuzifahamu taarifa hizi kwa kusubscribe.